Tunakushukuru Baba kila wakati, tunakushukuru kila majira. Nitumie Kristo. Tunasoma neno la Mungu katika kitabu Yeremia 10 na mstari wa 10. Neno la Mungu linasema, bali Bwana ndiye Mungu wa kweli, ndiye Mungu aliye hai, mfalme wa kweli. Mbele za ghadhabu yake nchi yatetema, wala mataifa hawawezi kustamihili hasira yake. Mtawaambia hivi miungu hiyo isiyofanya mbingu na nchi, hiyo itaangamia katika nchi, nayo itatoweka chini ya mbingu. Neno la Mungu jinsi linavyosema hivi, bali Bwana ndiye Mungu wa kweli, ndiye mfalme wa kweli, ndiye aliyezitandika mbingu na nchi. Anasema mataifa hamwezi mkastamihili katika hasira yake. Anasema mtaiambia hivi miungu isiyofanya mbingu na nchi itaangamia chini ya mbingu. Neno hili wakati Yohana akihubiri, wakayaona matendo ya Mungu kwa Yohana, wakatuma watu kwenda kumuuliza Yohana, hivi wewe ndiye Kristo? Akasema, mimi siye. Wakamuuliza, wewe yu nabii ama yu Eliya? Akasema, mimi siye. Wakamuuliza, je, nafsi yako yanenaje? Inasemaje? Wewe ni nani? Yohana anasema, yuko asimamaye nyuma yangu msiyemjua. Mimi nawabatiza kwa maji, lakini yeye atawabatiza kwa moto na kwa Roho Mtakatifu. Jinsi Mungu alivyotufanya wanadamu tukawepo chini ya mbingu, tukaanza mahangaiko yetu, tukaanza fikira zetu. Wakati huu ndugu, wakati huu jamaa, unapolisikia neno la Mungu, tafakari, jiulize mara mbili mbili, maana anasema nendeni mkaiambie hivi miungu isiyofanya mbingu na nchi itaangamia chini ya nchi. Majira haya napoenda kuomba, tafakari Mungu, tafakari maisha yako. Wakati huu naomba. E Mungu wa mbingu na nchi, tumesimama tena mbele zako Mfalme. Wewe ndiye mfalme wa kweli, wewe ndiye Mungu wa kweli. Ninaita moto wako, ninaita nguvu zako, ninaita mamlaka yako katika miungu Isiyofanya mbingu na nchi, natandaza moto wako katika anga, katika nchi, ikaangamie kwa mamlaka yako, kwa nguvu zako, katika jina la Yesu Kristo, Mungu wa kweli, mfalme wa wafalme, Alfa na Omega. Sante Baba kwa wakati huu, sante kwa majira haya, sante Baba kwa kunitumia, sante kwa uweza na nguvu zako.